Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, wapendwa wasikilizaji wangu, ningependa kusema na ninyi wa Tanzania kwa ujumla kwa habari ya ukaguzi wa Mkristo au wa Wakristo Tanzania. Watu wengi Tanzania wanaitwa Wakristo, na ningependa niwagawanye hao Wakristo katika makundi mawili. Kuna wale Wakristo ambao wanakwenda kanisani mara moja au mara mbili au mara tatu kwa mwaka na hawaonekani vinginevyo. Utakuta wanakwenda kanisani Pasaka, Christmas na mwaka mpya. Na kuna wale ambao kabisa ni Wakristo ambao hawaendi kabisa kanisani. Hao wote tunaweka katika kundi moja. Lakini kundi la pili ni la wale Wakristo wanaokwenda kanisani. Sasa hawa Wakristo wasiokwenda kanisani kwa mwaka na wengine wenye majina lakini hawaendi kanisani na wao wamegawanyika. Ni kundi la Wakristo ambao wao wanaishi katika maisha ambayo haieleweki. Wao wapo na mara nyingine hata wakifa tunakataa kuwazika kwa sababu sio Wakristo, sio wahudhuriaji wazuri ibadani na mambo mengine. Wana mambo yao mengi. Wao tunawahukumu kwa jinsi hiyo na wanaendelea na maisha yao kwa jinsi hiyo. Na kuna kundi la pili ambao wanakwenda kanisani. Hao wanakwenda kanisani kila Jumapili, wanakwenda ibadani. Labda tusitumie sana neno kanisani, wanakwenda ibadani kila Jumapili, wanakwenda ibadani na hata ibada nyingine nyingine hizi za katikati ya wiki wanakwenda. Lakini ukiwaangalia wamegawanyika tena ndani humo kuna wateule. Katika makundi wanakwenda ibadani kuna wateule ambao wamedhamiria, wamekusudia kabisa safari ya kwenda mbinguni. Lakini leo tutashughulika na kundi hili lingine ambalo linakwenda kanisani lakini linaishi maisha sawa sawa na wale wasiokwenda kanisani. Maisha yao na wale wapagani na wale wengine wote hakuna tofauti. Utawakuta wanakwenda kanisani lakini wanashiriki mambo ya uchawi, wanashiriki mambo ya ulevi, wanashiriki mambo ya wizi, ni wezi, ndio wala rushwa, wanashiriki katika hayo yote, wana iba mali za serikali na wana majina mazuri na ni matajiri, wanakula mali za serikali na wanakuja makanisani wanatoa sadaka, viongozi makanisani. Alafu tuna kundi la wale ambao ni waasherati, wanashirikiana na makahaba na mambo mengine yote yanaendelea, lakini wao wanakuja kanisani na wanatoa sadaka, na wengine ni waimba kwaya, na wengine wanafanya mambo mengi, wanatoa misaada mingi sana kanisani, lakini wengine wana ndoa zaidi ya moja. Hili kundi tunalo, wote wana ndoa zaidi ya moja, na kundi hili halitofautiani na wale ambao hawaendi kanisani kabisa, lakini siku ya mazishi, siku wote hao wakifa, tuna wengine ni watumishi wa wachawi kabisa, ni watumishi lakini wanashirikiana na mambo ya uganga, wachawi na nini. Unakuta ni mchungaji, ni askofu, lakini anaenda kwa waganga na anashiriki katika mambo yote ya ushirikina na uchawi. Wengi wetu ambao wanakwenda kwenye nyumba za ibada, wengi ni waabudu sanamu, wana miungu mingi, wana vitu vingi. Wengi wana uadui na ndugu zao na watu wengine, na hata katika mambo mengi ya uharibifu serikalini na hata katika ndugu na ndugu. Alafu wao wana hasira, wengine wana hasira kali kiasi ambacho wanaweza kufanya mambo mabaya, hata mauaji. Na wengine ni wafitina, kuanzia asubuhi mpaka jioni wanasababisha fitina katika maisha ya wenzao. Wengine ni wauaji kabisa, wanaishi katika tabia hizo za kuua, kuiba, kutajirika kwa kuiba. Wanajenga majumba makubwa, wana magari, lakini wanakwenda kwenye nyumba za ibada na tunawaheshimu kweli. Na wengine ni hao ambao wanauza madawa ya kulevya na ni wenyewe wanauza na wanashiriki katika biashara hizo, lakini wanakwenda ibadani. Ndio watu ambao tunataka sana tuangalie. Wengine wanauza vilevi, vileo vingi, wanauza baa zote. Baa zote unazoziona huku Tanzania karibu zote ni za Wakristo, ambao wengine ni wazee wa makanisa, wengine ni mashemasi. Wanakaa huduma nyingi tu katika nyumba za ibada, lakini ndio wenye mabaa. Na Biblia inasema ole wake ambaye jirani yake kileo, lakini wanaheshimika sana katika nyumba za ibada, kwenye vikao mbalimbali wanahusika.
Na tuna kundi lingine ambalo ni la wale wadada ambao wametoa mimba, wamama wametoa mimba, pamoja na madaktari wao wanaotoa mimba na manesi wao, lakini wote wanakwenda kwenye nyumba za ibada. Lakini swali langu ni kwamba siku akifa tunamzika kwa heshima zote, na tunatangaza ya kwamba anakwenda mbinguni. Katika hao wote wanaofanya mambo haya yote tunakubaliana nao na inaonekana wazi kabisa. Lakini siku ya leo nataka tufikiri kwa pamoja, tuangalie neno la Mungu linasemaje na tuwahukumu au tuamue kwa neno la Mungu, na wala si kwa madhehebu yetu, wala si kwa dini zetu, bali kwa neno la Mungu. Kwa sababu tu mtu amehudhuria ibadani kama unavyofikiri au kama dini inavyopanga, ndio maana anakwenda mbinguni, au neno la Mungu linasemaje? Sasa tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21, na nataka wote tukubaliane kabisa neno la Mungu lilivyosema, wala sio mimi wala sio mtu yeyote. Neno la Mungu linasema hivi katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, unasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika ambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya yote niliyokuwa nimeyataja na mengine yanayofanana na hayo yote, sigara, ya kuvuta bangi, ya kuvuta mimba na mengine yote, anasema kwamba hawa wote, anawaambia mapema kwamba hawataurithi uzima wa milele, hawataingia mbinguni. Ndivyo neno linavyosema. Sasa swali langu ni hili ya kwamba ibada au sisi watumishi au mtumishi yote yeye ndiye anayeamua tutakwenda mbinguni au ni Mungu? Kwa sababu wakati akifa huyu ambaye anakujaga kanisani mara mbili kwa mwaka au mara tatu kwa mwaka, tunakataa kumzika. Lakini huyu ambaye anakuja kila ibada, inawezekana mara nyingi katika ibada, hata kama sio zote, lakini anaendelea na maisha haya haya ambayo anafanya yule mwingine, yeye tunamzika kwa heshima zote. Sasa tuangalie hivi ni sahihi kweli? Hebu tuone tena kwamba inawezekana mwingine akaingia mbinguni na mwingine akaenda jehanamu. Sasa katika haya makundi mawili tukubaliane, nani atakwenda mbinguni na nani atakaye kwenda jehanamu, kwa sababu wote wanaishi maisha yale yale, lakini kwa sababu tu mtu anahudhuria nyumba ya ibada anapata kibali. Lakini wanaweza kuwa jana wote walilala baa na wote wakafa. Alafu huyu mmoja tunamzika tunasema mbinguni, huyu mwingine tunasema haendi mbinguni kwa sababu alikuwa haji ibadani. Hivi kweli ni sahihi? Sisi tukubali kusimama katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kweli, neno la Mungu ndio uzima. Watanzania wote turudishe Ukristo wa kweli ambao Yesu alituachia, ili atakapokuja aikute imani duniani. Mungu awabarikini mnapotafakari maneno haya, tujue Wakristo kweli bado wapo Tanzania, bado tuna Wakristo Tanzania, au tuna dini na ibada za Kikristo ambazo tumezitengeneza sisi wenyewe. Mungu atubariki sisi wote na tukapate kutafakari na kutoa maamuzi katika hili. Usije ukafikiri unaenda mbinguni, kumbe huendi kabisa. Amen.